Bakuli. Ukimaliza kuongea naye njoo niage binti yangu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Kwanza naomba unisamehe mpenzi wangu. Unajua alikuwa lengo langu mimi, sikutarajia kama yote yale yangetokea siku ile. Kwanza hata sikujua kama kaka anajua kuhusu mimi na yeye mpaka akaja na ile na yule.
Nani? Mbona uko na kizungumza sana? Nani?
Mimi ngoja tu nikwambie ukweli kwa sababu mimi nakupenda sana na sitaki kukupoteza. Yule pale ni anko wangu.
Kibakuli nini? Mbona sasa unanipeleka mkuku mkuku?
Umefuata nini pale nyumbani?
Hivi wewe Kibakuli unajisaulisha kama wewe ni mwanafunzi kweli?
Sasa nisikilize. Mimi na shule yenyewe sitaki.
Mimi nimekuja tu kukuangalia maana imepita wiki hata shule hujaja. Kwa hiyo nikajua labda unaumwa, ndio maana mimi nikaamua nije nikuone.
Hivi Idaya, wewe nikikuvalisha viatu vyangu mimi naweza kutembea?
Viatu?
Yaani wewe nikikuvalisha viatu vyangu hutembei. Uhusika wangu mimi katika familia ile huwezi. Kwa hiyo sitaki shule.
Bakuli, kumbuka shule ndo kila kitu. Shule ndo ufunguo wa maisha. Wewe unategemea bila shule utaishije?
Una uhakika wote wanaoishi vizuri walikuwa wamesoma?
Ndiyo, ndio maana unaona pale walipofika mpaka sasa hivi watu wamesoma.
Basi sawa, wewe soma afu nione utakapofika.
Na kuonelea huruma, maana nikikuangalia katika familia yenu mna maisha magumu, mna hali mbaya, yaani mpaka nakuonelea huruma Kibakuli.
Oh, wewe.
Mama,
Mama.
Mama, mimi nimekuja kukuaga, naondoka.
Sawa mwanangu, karibu.
Asante. Ila mama, Kibakuli ameniambia kuwa hataki tena shule.
Mwanangu, hayo sio maneno mageni sana kwenye masikio yangu, maana hata shati la shule kaprinti kwamba hataki shule. Kwa hiyo kama ukiweza kukaa na kijana mwenzio ukamshauri arudi tena shule, maana shule msingi sana wa maisha yake baadaye. Mimi leo nipo, kesho sipo.
Usijali mama, mimi nitajaribu kuongea naye kama atanielewa.
Kibakuli mwanangu, huyu ni rafiki mzuri sana, tena sana tu. Ninachokushauri mimi, angalia usije kumpoteza, maana ukija kumpoteza sijui utapata wapi tena mshauri mzuri kama huyu. Ila kwa ubishi wako wewe, haya, shauri yako. Leo nipo, kesho sipo.
Nilikuwa nina maana kukwambia kwamba viatu vyangu ukivivaa huwezi kutembea. Unavyoona hapa, hii nyumba yetu imebakiza wiki 3 watu wa benki waje kuiuza. Mzee kipindi cha uhai wake aliwahi kutaka kuchukua mkopo benki wa milioni 20, na mama analijua hilo swala, lakini sisi hatukuwahi kuambiwa hicho kitu. Sasa wale watu wa mikopo baada ya mzee kufariki wakafuatilia, wakapajua nyumbani ni hapa, wamekuja na wana nyaraka zote kwamba mzee alisaini nyumba iuzwe endapo tu atashindwa kulipa deni. Kwa hiyo na hapo alipo mamangu pia ni mgonjwa. Imenidiriki mimi kuacha shule nije mtaani nitafute hiyo pesa nirejeshe, alafu pia baada ya hapo nitafute pesa nyingine ya kumtibia mama. Ndo sababu nilikwambia kwamba viatu vyangu ukivivaa huwezi kutembea.
Da, Kibakuli, kweli kiatu chako siwezi kukivaa, unapitia mengi sana. Pole.
Huyu ni mama yangu na Mpaka nimediriki kumwekea X amekufa, mambo yamenifika hapa. Yaani huwezi amini, mimi na mjomba inabidi tuingie mtaani. Kwanza inabidi tufanye tukio kwamba mama alale usingizi mzito, alafu sisi tuingie mtaani tutangishe kwamba mama amefariki ili tupate tu pesa ya kupunguza lile deni. Na jitihada zote nilizozifanya mpaka sasa hizi na milioni 10 tu, bado milioni 10 na ni wiki 3 ndo zimebakia.
Da, Kibakuli, kweli kiatu chako kizito siwezi kukivaa. Da, sema na matatizo makubwa sana Kibakuli. Ila unajua mimi mwanafunzi, nikisema nitakusaidia nitakudanganya tu, ila ngoja nikuangalizie kiasi nilichokuwa nacho nikupe.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Idaya.
Wow. Majina zuri eh. Ah. Mzee nimetokea kukupenda.
Hivi we baba, hayo maswali gani unayoniuliza? Hivi huoni kabisa kama huu mwili wa mwanafunzi?
Hi? Mwanafunzi?
Eh, kama ulivyosikia.
Embo acha kunidanganya basi. Mwanafunzi? Embo acha basi kunitisha, mimi mzee nakupenda.
Eti unaonekana kabisa mtoto mbichi mbichi. Nimekwambia mimi mwanafunzi bado nasoma. Uelewi nini?
Eh. Embo acha basi masiala. Mimi mzee nimetokea kukupenda. Embo acha hizo basi. Unajua mtoto mzuri sana eh. Eh? Acha hizo basi.
He, we baba, mbona una hata haya? Eti nakupenda mwenzio. Nimekwambia mimi mwanafunzi jamani, jaribu kunielewa.
Eh. Ah, mtoto mzuri wewe. Basi nigete namba ya simu, nitakupigia hata baadaye.
Da. Sijui nimkubalie. Ila kwa kuwa rafiki yangu Kibakuli ana shida, ngoja tu nimkubalie. Ila cha kufanya, yani lile baba nitalichuna tu mpaka nihakikishe ananipa hela kibao ili nimsaidie Kibakuli. Sawa, uliniambia unataka namba?
Eh.
Haya, ngoja nikupe.
Vipi? Mbona kichochoroni tena? Mimi na tulishamalizana mzee.
Siku ya kwanza nilikuja na ankoli pale kwenu. Leo umekutana na mimi tukiwa hao wawili. Sasa nisikize vizuri mboyo. Najua kwenu kuna tiles, kuna TV, kuna marumaru, ndio vitu ambavyo umevitumia kumteka dada yangu, si ndio?
Sasa mzee, mimi na wewe tulishamalizana na ulitaka kile nilichokupatia na tukamwagikana kabisa. Sasa nini tena ndugu yangu?
Sikia, mimi najua kwamba sasa umemwacha nyumbani kwako, ila mambo lazima nasikia yako vizuri, sawa? Nampenda sana dada yangu, pamoja na yote yanayojitokeza, ila nampenda dada yangu, sawa? Sasa Omboi, ukintia mimba
Unaona kuyoba kwabi.
Takirini hiyo mwanangu.